Uganda leo unajua wamepitisha kwamba Kiswahili ni somo la lazima shule ya msingi na sekondari.
Yes.
Imepita leo. Yaani ni lazima.
Yaani mimi ninachopenda kwamba
Sasa turudi kwetu. Kiswahili kinaanzia ngazi gani? Kwenye shule sasa.
Hakina ngazi.
Ni primary school.
Kinaanzia primary kikipanda kinapotea.
Ukizaliwa unanyanyuka nacho.
Tukiingia kwenye masomo na nazungumzia
Kikipanda kinapotea.
Kwenye elimu.
kwenye elimu kwamba tunapoenda shule, tusianzie chekechea, tuanzie darasa la kwanza mpaka la saba.
Ni kuanzia chekechea.
Ndio.
Lugha gani ambayo inatumika kwenye masomo yetu?
Kiswahili.
Kiswahili.
Asilimia kubwa.
Ndio.
Tukija kwenye mitihani,
Kiingereza.
Kiingereza.
Mitihani inakuwa ya Kiswahili.
Kiswahili mmoja tu.
Ukiondoka
Kiswahili ni somo moja tu. Naomba Mseki unielewe.
Moja tu, kweli.
Kiswahili.
Labda kama umebadilisha sasa. Masomo ya sayansi tumesoma
Sayansi
Stadi za kazi, sayansi,
Kiswahili.
Hisabati Kiswahili.
Kiswahili.
Jiografia tumesoma Kiswahili.
Ehe.
kuanzia form 1
Form 1 mpaka form 4.
Form 1 ndio wanahama kabisa.
wanahama, na hapo ndo wanapotuchanganya.
Yes. Mmenielewa sasa.
Sasa kwenu huko.
Mimi nilianza kuchanganyikiwa pale nilipoulizwa tu what is science.
Naanza,
Mama nikaona au wameanza kuniuliza vitu gani?
umeona sasa.
Hivi jana unataka jibu hiyo kwa Kiingereza.
Tumeanza darasa la kwanza mpaka la saba nafundishwa Kiswahili masomo yote.
Kweli.
Nikaingia form 1 mpaka form 4 unanifundisha Kiingereza.
Unachanganya kumbe.
Tayari umeshanichanganya kwa sababu msingi wangu nilikuwa kwenye Kiswahili. Kwa hiyo hata kufanya kwangu vizuri huku juu hakutakuwa vizuri kwa sababu hujanianzia huku chini.
Adela
Sasa Adela na wewe naye siku nikwambia ndugu yangu, kiuhalisia kabisa bila kujua hizi lugha za wenzetu pia. Asoba utashindwa kupenetrate
Hatukatai, lakini sio somo moja.
Wapi?
Eh?
Menyu ya leo.